Mbona umwambie?
Why do you not say?
Hebu shika mkono wa jirani yako,
Take the hand of your neighbor.
mwambie wewe ni mdudu tu.
Tell him or her that you are just an insect.
Moja ya mambo muhimu sana kwa Kristo,
One of the very important things to Christ,
na leo nahitaji nijikite kwenye ibada iliyoachwa.
I want to immerse myself in forgotten worship.
Leo ninahitaji niwakumbushe
I would like to remind you
ya kwamba ni nani anayepaswa kuabudiwa,
who deserve our worship.
ni nani ambaye tunakwenda mbele zake.
Whom are we going before him?
Maana Mungu siku zote
Because God always
hakuwahi kutuacha tu kama tulivyo.
He's never left us as we are.
Leo tumekuwa na ibada nyingi,
Today we have a lot of worship,
na wakati mwingine ibada tulizo nazo zimekuwa na mchanganyiko.
and sometimes our worship are mixed up.
Lakini leo Bwana anahitaji
But today the Lord needs
ili aweze kutukumbusha, maana kuna mahala tumesahau,
so that he may remind us, because we have forgotten somewhere,
kuna mahala tu yumkini tumeacha,
because we have left somewhere,
huenda tu kwa sababu ya ustaarabu fulani,
maybe because of some civilization,
huenda kwa sababu ya ustaarabu fulani
maybe due to civilization,
leo ibada imevurugwa.
now worship is mixed up.
Watu husema Sabato ni takatifu,
People say that Sabbath is holy, that the tithe is holy,
zaka ni takatifu, na hata ndoa ni takatifu.
even marriage is holy.
Sasa leo ibada hizi
But today these worships
zimekuwa na changamoto kubwa,
have great challenge.
na wakati mwingine tumeacha ibada,
And sometimes we have left worship.
tumekwenda katika ustaarabu.
We are into civilization.
Habari za Yakobo,
In the news about Jacob,
Yakobo mtumishi wa Mungu,
Jacob got servants.
Yakobo ambaye aliondoka na kwenda kwa mjomba wake,
Jacob who went to his uncle.
na alipofika kwa mjomba wake kule,
And when he was at his uncle's place,
maisha ya Yakobo yaliendelea.
the life continued.
Maisha ya Yakobo yaliendelea.
The life of Jacob continued.
Na wakati maisha ya Yakobo yanaendelea,
And as the life was progressing,
Yakobo hakukutana na mambo ambayo ni ya kawaida.
Jacob did not meet regular things.
Yakobo alikutana na changamoto katika nchi ile ya utumwa.
He met with challenge in that bondage land,
Maana alikuwa tu ni mtumwa kule kwa mjomba wake,
because he was just a bondage to that uncle.
na wala hakuwa mtu ambaye ana haki kwa mjomba wake.
And he had no right to his uncle.
Lakini Mungu anakumbuka ahadi
But God remembered the promise
ambazo Yakobo aliahidiana naye wakati anamkimbia ndugu yake.
which Jacob had as he was running from his brother.
Wengi wanafikiri kwamba Yakobo alikuwa akienda kuoa,
Some think Jacob was going to marry,
lakini Biblia imeonyesha alikuwa akimkimbia ndugu yake.
but the Bible shows that he was running away from his brother.
Alipofika mahala fulani ambapo ni Betheli,
When he reached Bethel,
alikutana na Mungu pale.
he met with God there.
Alifanya maagano na Mungu pale.
He had a covenant with God there.
Baada ya mapambano yaliyokuwa makubwa,
After some tough battle,
Yakobo anaweka ahadi pale.
Jacob placed a promise there.
Yakobo anaweka nadhiri pale.
He placed a promise there.
Anamwambia, kama Bwana utanibariki katika njia yote,
And he said, if you bless me, O Lord,
na kama kuna siku utanirudisha nyumbani salama,
if there is any day you bring me back home safely,
hakika Bwana nitakutolea sehemu ya 10.
I will surely give you a tithe.
Hayo ni maneno ya Yakobo aliyekuwa anamkimbia ndugu yake.
Those are the words from Jacob, who was running away from his brother.
Yakobo hakuwa mtu wa kawaida.
He was an extraordinary person.
Unapoiangalia Biblia vizuri,
When you look well to the Bible,
mahala alipopita Ibrahimu
at the place that Abraham was passing,
ndipo Yakobo alipita.
it was the place that Jacob was passing.
Maana Ibrahimu alienda Misri,
Because Abraham went to Egypt.
Yakobo naye akaenda Misri.
Also Jacob went to Egypt.
Hata hapo Betheli
Even that Bethel,
Ibrahimu pia alikuwepo na kujenga madhabahu.
also Abraham built an altar there.
Hata pale Shekemu ambapo Yakobo alipiga kambi wakati anatoka kule kwa mjomba wake,
Even at Shechem, where Jacob was camping as he came from his uncle,
ni mahala pia ambapo Ibrahimu alijenga madhabahu pale.
is a place that even Abraham built an altar.
Kwa hiyo ajenda ya Yakobo ilikuwa kwa Ibrahimu
So Jacob's agenda was from Abraham.
na wala haikuwa kwa Isaka baba yake.
It wasn't to Isaac.
Kwa hiyo Yakobo amechukua dhamana kubwa
So he's carrying a great purpose
ya kufanya kutembea katika maagano na ahadi za Mungu.
of walking in the promises and covenants of God.
Basi Yakobo alipokuwa kule kwa mjomba,
So when Jacob was at his uncle's place,
tunaona namna alivyobarikiwa
we see how he was blessed.
pamoja na udhaifu aliyokuwa nao,
Even with all the weaknesses he had,
lakini Bwana alimbariki.
the Lord blessed him.
Na siku moja Yakobo
And one day Jacob,
akasikia vijana wa Labani
he heard the young man of Laban
wakiingia katika kulalamika
entering into complaints
ya kwamba huyu amekuja kuchukua mali yetu,
that this one has come to take our possession.
huyu sasa amekuja kuchukua utajiri wa baba yetu.
This one has come to take the wealth of our father.
Yakobo aliposikia aliwaita wake zake,
So when Jacob heard that, he called his wives.
aliwaita wake zake, na alipowaita akawaambia kwamba hawa ndugu zenu hawanioni vizuri,
He called his wives. And after he called them, and he said, those relatives don't look me well.
sioni ya kwamba wana ratiba nzuri na mimi.
They don't have a good schedule with me.
Yakobo anafanya maamuzi
And he did a decision
ya kuondoka kurudi kwa baba yake,
to leave and go to his father's place.
ya kuondoka kurudi kwenye nyumba ya baba yake.
To go back to his father's home.
Maana hilo ni agano ambalo Yakobo aliahidiana na Bwana.
Because that's the promise that God has with Jacob.
Wakati wanapambana katika mieleka,
As he was fighting in wrestling,
Yakobo anaahidiana na Mungu mahala pale.
then he made a promise with God at that place.
Na alipopaweka mahala pale,
And after he said that place,
akasema ya kwamba ninaweka jiwe hili hapa,
and he said, I will place this stone here.
mahala ambapo babu yake Ibrahimu pia alitengeneza madhabahu.
The place where his grandfather made an altar.
Na akamwambia tu ya kwamba katika hapa
And he said, at this place
ndiyo ninaweza nikakumbuka ya kwamba tulikutana na wewe hapa,
is a place I remember that you have met.
na ndiyo mahala ninapofanya kuwa nyumba ya Mungu,
That's why I make it the house of God.
ninapofanya kuwa nyumba ya Mungu.
I make it a house of God.
Maana nitakaporudi ndipo mahala nitakapokutolea dhabihu,
Because when I come back, it's the place I will offer you an offering.
ndipo mahala nitakutolea zaka mahala pale,
It's a place I'll offer you a tithe.
maana ni mahala ambapo umenipa ushindi,
Because the place you gave me victory.
ni mahala ambapo tumeagana na wewe.
Because the place you had a promise
Yakobo mtumishi wa Bwana
that I am your servant.
anaposhika njia kurudi nyumbani,
And as he takes his way to a home,
anafika mahala fulani, anapiga kambi,
he finds a place and he camped there.
na wala si mahala pengine,
It's not any other place.
ni pale Shekemu.
It is at Shechem.
Shekemu anaweka kambi pale,
Shechem, he camped there.
na akafika mahala tu akaridhika.
And he just rested and he was satisfied.
Si kila mahala pametengwa kwa ajili ya ibada.
Not every place is for worship.
Mungu alipotenga Betheli kama mahala pa ibada,
The Lord set Bethel for worship.
lakini Yakobo akaamua kuweka kambi Shekemu.
But Jacob, he decided to camp at Shechem.
Alipoamua kuweka kambi Shekemu,
When he decided to camp at Shechem,
ajenda ya Shekemu haikai vizuri.
the agenda at Shechem is not going well.
Mahala ambapo Yakobo anafanya mambo magumu,
It's a place that he did hard, hard, hard matters.
mahala ambapo watoto wa Yakobo
It's where his sons
wanafanya mambo yasiyo ya kawaida,
did an extraordinary things.
mahala ambapo Yakobo tunaona Dina akiwa
It's where Jacob and Dinah was raped.
ametwezwa Dina,
When he and she was and Dinah was raped
mahala ambapo hakuitwa kwa ajili ya ibada.
at a place he wasn't called for worship,
Maana ajenda ya Mungu ilikuwa ni Betheli,
because God's agenda was at Bethel,
na wala ajenda ya Mungu haikuwa Shekemu,
and God's agenda wasn't Shechem.
mahala ambapo Yakobo alipaswa kupitiliza na kwenda Betheli.
The place where Jacob had to pass and go to Bethel.
Yakobo akiwa pale Shekemu
And as he was at Shechem,
tayari alikuwa amesahau maagano yake na Mungu,
already he had forgotten his covenant with God.
ya kwamba kuna mahala tuliahidiana na wewe Bwana,
That there is a place we agreed, O Lord.
mahala ambapo nilihitaji kukuabudu,
A place that I wanted to worship you.
mahala ambapo nilisema nitaleta dhabihu hapo.
A place where I said I will bring burnt offering.
Lakini sipo Yakobo alipofikia.
But it's not where Jacob settled.
Sipo Yakobo alipofikia.
It's not the place where Jacob settled.
Yakobo akaweka kambi mahala pengine.
So he placed his camp another place.
Na ndipo mahala ambapo sasa
And that's the place where,
tunaona ya kwamba Yakobo anakutana na changamoto.
that's where he meets the challenge.
Katika Mwanzo 32 na ule mstari wa 24, nakwambia tu peleka mawazo yako kwenye ibada.
From Genesis chapter 32, verse 24. Please bring your thoughts to worship.
Maana Bwana anahitaji kushughulika na ibada zetu.
Because the Lord wants to deal with our worship.
Ibada ambazo tumeziacha, ibada ambazo tunaona hazina maana.
Worship that you have left. Worship that seems to be of no meaning.
Fungu la 24 la Mwanzo 32.
Verse 24, Genesis chapter 32.
Yakobo akakaa peke yake
So Jacob was left alone,
na mtu mmoja akashindana naye
and a man wrestled with him
mweleka hadi alfajiri.
until the breaking of day.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
And when he saw that he did not prevail,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
he touched the socket of his hip.
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo
And the socket of Jacob's hip was out of joint as he wrestled him.
alipokuwa akishindana naye. Mahala ambapo Yakobo amepata ushindi,
A place where Jacob prevailed,
pamoja na kwamba Yakobo alikutana na changamoto.
even though he met challenge.
Fungu lile la 26 inasema,
Verse 26 said,
akasema niache niende,
and he said, let me go, for the day breaks.
maana kuna pambazuka. Yakobo akasema sikuachi.
But he said, I will not let you.
Kwa nini sikuachi?
I will not you. Why I'm not letting you go?
Mpaka usiponibariki.
Unless you bless me.
Malaika anamuuliza Yakobo, jina lako ni nani?
And the angel asked Jacob, what's your name?
Akasema jina langu ni Yakobo.
And he said, my name is Jacob.
Akamwambia,
And he said to him,
jina lako hutaitwa Yakobo,
your name shall no longer be called Jacob, but your name,
bali jina lako hutaitwa Yakobo.
you will not be called Jacob.
Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Your name shall no longer be called Jacob, but Israel.
ila utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu,
For you have struggled with God,
umeshindana na watu, nawe umeshinda.
with man, and you have prevailed.
Bwana anatangaza mbaraka kwa Yakobo,
And the Lord announced blessings to Jacob.
anamwambia utaitwa tena Yakobo,
He says, you will no longer be called Jacob.
utaitwa Israeli.
You will be called Israel.
Ajenda ya Ibrahimu
Abraham's agenda
ndiyo ajenda ya Yakobo.
is the agenda to Jacob.
Anamwambia utaitwa Israeli.
He says, you'll be called Israel.
Bado hapa hajawa Israeli.
He is not Israel here.
Ina maana mpaka akamilishe
Because until he is approved,
yale makubaliano aliyekubaliana na Bwana,
and until he finished the agreement he had with the Lord,
hapo ndipo atakapoitwa Israeli.
that's the time he will be called Israel.
Lakini fungu hilo la 27
But the verse 27,
anapomwambia hutaitwa Yakobo
when he tells him that you will not be called Jacob, but you will be called Israel,
bali utaitwa Israeli, akiwa akimwonyesha kwamba ni katika wewe Israeli
he's showing him that it is in you, Israel,
mataifa yote yatamwandama Bwana,
the whole nations will follow God.
mataifa yote yatakwenda miguuni pake,
All the nation will go at his feet.
mataifa yote yatamtafuta Bwana kwako.
All the nation will find the Lord from you.
Na ni katika wewe Yakobo
And it's in you, Jacob.
mataifa yote yatamfahamu huyu Mungu muumbaji.
All the nation will find this God, the Creator.
Ni katika wewe Yakobo
It is in you, Jacob.
wanadamu wote watamfahamu huyu Mungu.
All men will know this God.
Lakini Yakobo anapoondoka
And as Jacob leaves,
na anapofika kule nyumbani kwa mjomba wake,
when he reached at his uncle's place,
wakati akiwa njiani anarudi,
as he was in the journey returning,
Yakobo ameweka kambi Shekemu.
he put his camp at Shechem.
Mwanzo 34
From Genesis chapter 34,
fungu lile la kwanza.
verse 1.
Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo,
Now Dinah, the daughter of Leah, of whom she had borne to Jacob,
akatoka kuwaona binti za nchi.
went to see the daughters of the land.
Shekemu mwana wa Hamori
And when Shechem, the son of Hamor, the Hivite,
Mhivi, mungu wa nchi,
the prince of the country, saw her and took her, and lay with her, and violated her.
akamwona akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo.
And his soul was strongly attracted to Dinah, the daughter of Jacob.
Akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa kwamba akampenda huyu msichana,
And he loved the young woman. And he said, he spoke kindly to the young woman.
akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri.
He spoke kindly to the young woman.
Shekemu akamwambia Hamori
So Shechem spoke to Hamor, his father, and he said,
babaye, akasema, unipatie msichana huyu
get me this young woman as a wife.
awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba
And Jacob heard that he had defiled Dinah, his daughter.
amembikiri Dina binti yake, na wanao walikuwa pamoja na wanyama wake nyikani.
Now his son were with his livestock in the field.
Yakobo akanyamaza
So Jacob had his peace
hata wale vijana walipokuja.
until they came.
Hilo halikuwa jambo la kawaida,
That wasn't normal,
maana imeonekana binti amenajisiwa.
because this girl is defiled.
Kwa Israeli hayo ni matusi,
And in Israel, that is a curse.
kwa Israeli hiyo ni dharau,
That is a curse.
maana haikuwahi kutokea
Because it has never happened
Muisraeli akaoana na asiye Muisraeli.
an Israel to marry a non-Israelite.
Kwa maana haikutokea
Because it never happened.
wacha Mungu kushikamana na wapagani.
God-fearing people to join with heathen.
Baada ya vijana kuwa wamekuja,
And after the young men come,
katika lile fungu la 20 la Mwanzo 34,
from verse 20 of Genesis chapter 34,
Hamori na Shekemu mwanae
and Hamor and Shechem, his son,
wakaja langoni pa mji wao,
came to the gate of their city
wakasema na watu wa mji wao
and spoke with the men of their city, saying,
wakinena, watu hawa wana amani nasi,
these men are at peace with us.
basi na wakae katika nchi
Therefore, let them dwell in the land
na kufanya biashara humo,
and trade in it.
kwa maana nchi ni kubwa,
Indeed, the land is large
yawatosha nchi hii,
enough for them.
na tuwatwae binti zao
Let us take their daughters to us as wives, and let us give them our daughters.
kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao,
And let us give them our daughter.
lakini kwa sharti moja tu, watapatana nasi wakae wote kwetu,
Only in this condition will the men consent to dwell with us, to be one people.
tuwe watu wamoja. Kama tukitairiwa kila mwanamume
If every man among us is circumcised, are they are circumcised?
kama hawa walivyotairiwa, je, kondoo zao na mali zao
Will not their livestock and their property and their animals of their
na wanyama wao wote watakuwa mali zetu?
be ours?
Basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu.
Only let us consent to them, and they will dwell with us.
Sikiliza rafiki, Yakobo hapa,
Listen, my friend, Jacob here,
Hamori pamoja na kijana wake,
Hamor and his son,
maana waliwaambia kwamba hamuwezi kuchukua binti zetu kama hamkutahiriwa.
because they told them that you can't take our daughters if you are not circumcised.
Na sasa Hamori anafanya maamuzi kurudi kwenye mji.
And now Hamor, he did a decision to come back to the city.
Anasema watu hawa ni wema,
And he said, these people are at peace.
watu hawa ni wazuri, watu hawa hawana shida, tunatamani kufanya biashara nao, tunatamani kushirikiana nao,
These people are good. They have no problem. We want to trade with them. We want to collaborate with them.
tunatamani watoto wetu waolewe na watoto wao,
We want our children to be married to them.
tunatamani watoto wao waolewe na watoto wetu.
We want their children to marry to us.
Watu hawa ni wema.
These people are good.
Na ndipo Biblia inasema
And that's where the Bible says,
hawa wa Hamori na watu wake
and Hamor with his people,
wakakubali
they accepted that.
ya kwamba hili jambo ni jema.
They said, for this thing is good.
Ninapomtazama Simeon pamoja na ndugu yake Lawi,
When I looked to Simeon and Levi,
baada ya kutazama kwa makini,
after looking this well,
wale watu walikubali kutahiriwa.
those people agreed to be circumcised.
Lakini ajenda ya hawa vijana haikuwa ajenda ya kawaida.
And the agenda of this young man, it wasn't regular.
Haikuwa ajenda ya kawaida.
It wasn't normal.
Na baada, maana Muisraeli
Because an Israelite
alikuwa hawezi kupatana na mtu ambaye asiye Mwisraeli.
could not consent with someone who is not an Israelite.
Mwisraeli alikuwa hawezi kuoa asiye Mwisraeli.
An Israelite could not marry the one who is not.
Baada ya kuwa wametahiriwa, baada ya siku zile tatu, baada ya siku zile tatu, wale vijana wakaingia katika mji.
And after they were circumcised, after 3 days, after those 3 days, this young man entered the city
Maana sasa hawawezi hao wakakimbia.
because these people cannot run.
Maana hawa hawawezi wakafanya lolote.
Because these people can't do anything.
Hawa vijana wakafanya maangamizi.
And they did destruction.
Hawa vijana wakafanya maangamizi.
This young man did destruction.
Wakafanya mambo ambayo si ya kawaida.
They did extraordinary things.
Yakobo anaposikia habari,
And when Jacob heard the news, and he came complaining.
Yakobo anaingia kwenye kulalamika ya kwamba vijana hawa wamefanya nini?
He said, what did this young man do?
Vijana hawa wamefanya nini?
What did this young man do?
Na hata sasa Shekemu hapakaliki.
And now Shechem is not a good place.
Wakati mwingine usisubiri kupata changamoto
And sometimes, do not wait for the challenge to come so that you may run to God.
ili uweze kumkimbilia Bwana. Wakati mwingine usisubiri kupata changamoto ili umtafute Bwana.
And sometimes, don't wait for challenge for you to search for the Lord.
Bwana anahitaji umtafute kila wakati.
The Lord desires
Bwana anahitaji umtafute kila muda.
He desires you to search every time him.
Bwana anatamani umtafute kwa wakati wote.
He desires you to search him all the time.
Yakobo anapotazama shida imeingia,
When Jacob looked at the trouble has come,
Yakobo anachukua majukumu sasa ya kuondoka.
and he takes the duty to go,
Maana aliweka kambi mahala ambapo sipo.
because he placed the camp at the wrong place.
Maana aliweka kambi mahala ambapo hakuelekezwa.
Because he placed the camp at a place he wasn't directed.
Napenda nikwambie rafiki, usikutane na changamoto ndipo umtafute Bwana.
I would like to tell you, my friend, do not meet with challenge, then you find the Lord.
Yakobo anakumbuka ya kwamba
Jacob remembered that
kuna ahadi ambazo nimeahidiana na Bwana,
there were promises I've made with the Lord.
na sasa Bwana ameniacha, nimefanya jambo gumu.
And the Lord had left me to do this hard thing.
Napenda nikwambie rafiki, huyu Mungu siku zote ni mwaminifu.
I would like to tell you, my friend, this Lord is always faithful.
Huyu Mungu siku zote hawezi kusahau.
This Lord always doesn't forget.
Bwana anatamani utembee katika mapito yake.
He desires you to walk in his ways.
Bwana anatamani utoke Shekemu uende mahala fulani.
He desires you to go out of Shechem to a certain place.
Maana hali ya hewa pale Shekemu sio rafiki.
Because the air condition is not good there.
Lakini inawezekana kuna mahala umeweka kambi.
It may be you have camped somewhere.
Kuna mahala pameshikilia ibada yako.
There's a place holding your worship.
Kuna mahala pameshikilia Ukristo wako.
There's a worship holding your Christianity.
Kuna mahala pamekufanya ushindwe kuendelea kumcha Bwana.
There's a place that have hindered you to serve the Lord.
Bwana anakuita uondoke.
The Lord is calling you to go out.
Maana anatamani ukamwabudu.
He wants you to worship him.
Anatamani ukamtolee dhabihu.
He wants you to offer for him.
Anatamani ukamtolee sadaka.
He desires you to give him offering.
Ila mahala ulipoweka kambi
But at the place you are camping,
inawezekana sio mahala sahihi.
it may be not a good place.
Na ndio maana anakuita.
That's why he is calling you.
Usisubiri majanga ili uondoke.
Don't wait for catastrophes to leave.
Usisubiri ya kwamba kuna mahala umekwama ndipo umtafute Bwana.
Don't wait to fail that you serve the Lord.
Bwana anatamani umfate.
The Lord will desire you to follow him.
Bwana anatamani uende kwenye kiini chake cha ibada.
He wants you to go to the deep, to the center of his worship.
Ni wapi umeweka kambi yako?
Where are you placing your camp?
Ni wapi umeweka kambi yako?
Where are you placing your camp?
Ni wapi ambapo umesimama na hata imeharibu ibada yako?
Where are you standing and it has destroyed your worship?
Bwana anatuita leo.
The Lord is calling us today.
Ametamani twende Betheli, maana huko ndipo tulipokutana naye.
He desires to go to Bethel because that is where we met with him.
Anatamani ya kwamba tukamwabudu,
He desires us to go and worship him because that's the place we met with him.
maana ndiko tulikutana naye. Baada ya muda si mrefu,
And after a short time,
Yakobo alikataa kufanya biashara na watu hawa.
Jacob refused to trade with these people.
Israeli hakukubaliana na ajenda ya watoto kwenda kwa wapagani hawa.
Israel did not agree with the agenda of their daughters to go to this heathen.
Lakini ajenda inayotusumbua
But the agenda that's troubling us today.
leo Israeli kuna vitu tumeacha.
Israel have left some things.
Leo kuna mambo tumeacha.
There are some things we have left.
Leo watoto wetu wamepelekwa tu kwa wapagani.
Now our kids have been taken to heathen.
Leo vijana wetu wameoa kwa upagani.
Our kids have been taken to to heathen.
Leo katika Israeli wamekosekana mabinti mpaka hao watu wameenda upaganini.
Nowadays in Israel there are no daughters and our sons are going to the heathen.
Watu wameharibu ibada.
People have destroyed worship.
Watu wamemtukana Bwana.
People have cursed the Lord.
Watu wamemdhihaki Kristo.
People have ridiculed the Lord.
Leo watu wamefika mahala hata hawajali.
Nowadays people do not care.
Wanaposema ndoa ni takatifu,
When they say marriage is holy,
wanaposema sabato ni takatifu, wanaposema zaka ni takatifu, lakini wamekataa kwenda kuabudu na watoto wao.
when they Sabbath is holy, when they say tithe is holy, but they don't go and worship with their kids.
Wamekataa kuabudu na watoto katika ndoa zao.
They don't want to worship with their children in their marriage.
Ina maana wameruhusu watoto waende upaganini.
So they decided their children to be heathen.
Na hiyo leo inaitafuna Israeli.
And that is eating up Israel.
Na hiyo leo inaitafuna Israeli.
And that is eating up Israel.
Maana watu wamekwenda na wakati.
Because people are going with the time.
Watu wanajiuliza, mbona hatuna vijana wa kutuoa?
People are asking why there are no young men to marry us.
Mbona hatuna mabinti wa kuolewa na sisi?
Why there are no young girls to be married.
Wameamua kushikamana na wapagani.
So they are attached to the heathens.
Wameamua kushikamana na Wahivi.
They are attached to Hittites.
Wameamua kushikamana na Waamaleki.
They are attached to Amalekites.
Wameamua kushikamana na Wafilisti.
They are attached to Philistines.
Na leo watoto tumewaacha nje.
And we are left outside our children.
Na tumezidi kuwasapoti kuendelea na mwendo wao.
And we support them to continue with that journey.
Yesu anapotazama jioni hii,
When Jesus is looking this evening,
watoto wako wako wapi?
where are your children?
Ulipomuoza binti yako na kwa Wafilisti,
When you married your daughter to the Philistines,
ni nini kinaendelea kwa Wafilisti?
what happened to the Philistines?
Ni nini kinaendelea kwa Wafilisti?
What's going on there to the heathens?
Ulipowachukulia watoto kutoka kule kwa Wahivi
When you took the children from Hivites and you brought them to Israel,
na ukawaleta ndani ya Israeli, ajenda ya Mungu ni hii.
the agenda from God is this.
Hawa watoto je, katika Israeli hawakuwemo watu?
There were no daughters or sons in Israel.
Napenda niwaambie watumishi wa Mungu, hii ni saa ya matengenezo.
I would like to tell you, God's servants, this is time for reformation.
Hii ni saa ya kurudi kwenye ibada.
It's an hour to return to worship.
Maana Bwana anatamani twende na familia zetu.
Because the Lord would like us to go with our families.
Utaendaje na familia yako umewapa Wafilisti?
How can you go with your family that you have given to the Philistines?
Utaendaje na familia yako umewapa Wafilisti?
What will you go with your family you have given to the Philistines?
Bwana anatamani twende na watoto wetu.
The Lord desires to go with our children.
Bwana anatamani twende na mali zetu.
The Lord desires to go with our possession.
Yakobo hakukubaliana
Jacob did not agree that.
pamoja na binti ya kwamba alitwezwa,
Even after his daughter was defiled,
lakini haikuwa jambo la kawaida
it wasn't normal thing
ya kwamba Mwisraeli aolewe na Mfilisti.
for an Israelite to be married to a non-Israelite.
Sikiliza rafiki, jioni ya leo,
I listened to friend this evening.
katika kitabu cha Mwanzo 35,
In the book of Genesis chapter 35,
Mungu anamwambia Yakobo,
the Lord is telling Jacob,
maana Yakobo sasa anatamani kurudi.
because now Jacob desired to return.
Mungu akamwambia Yakobo,
Then God said to Jacob, arise, go up to Bethel,
ondoka, panda uende Betheli, maana Betheli ni nyumba ya Mungu, ukakae huko, maana Shekemu hapakuwa mahala sahihi.
because Bethel is the house of God, and dwell there. Because Shechem was in the right place.
Bwana anamrudisha Betheli,
The Lord returned him to Bethel
maana huko ndiko alikokutana naye.
because it's the place he met with him.
Biblia inaendelea kusema,
The Bible keeps on saying,
ukamfanyie Mungu madhabahu
and make an altar there to the Lord, who
huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau
appeared to you when you fled from the face of Esau, your brother.
ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake,
And Jacob said to the household, and
maana anatamani kwenda kuabudu na watoto wake,
because he wanted to worship with his children,
maana anatamani kwenda kuabudu na familia yake.
because he wanted to worship with his family.
Baada ya Bwana kuwa amemtokea,
After the Lord has appeared to him,
Yakobo anasikiliza sauti ya Bwana.
Jacob hears the voice of the Lord.
Anaambiwa ya kwamba ondoka hapo ulipo,
And he is told, go away from where you are and arise to Bethel,
panda mpaka uende Betheli, maana huko natamani ukaniabudu.
because at there I want you to worship me.
Yakobo aliposikia hiyo sauti
And when Jacob heard that voice,
Fanya maamuzi kwenda kwenye ibada.
He did decision to go to worship.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
And he told his household and those who were with him,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenitokea,
put away the foreign gods that are among you, purify yourselves and change your garments. Let us arise and go up to Bethel, and I will make an altar there to God, who appeared to me, who had appeared in me,
yeye aliyenitokea, yeye aliyenitokea
who appeared to me,
ni sorry, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
who answered me in the day of my distress, who was with me in all the way in which I've gone.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni
So they gave Jacob all the foreign gods which were in their hands,
yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao.
and the earring which were in their ears.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
And Jacob hid them on the terebinth tree, which was by Shechem.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyozunguka, wala hawakufuata wana wa Yakobo.
They journeyed. The terror of the Lord was upon the cities, and they did not pursue the sons of Jacob.
Sikiliza rafiki, wakati Yakobo anarudi,
Listen, friend. When Jacob was returning back,
walirudi na ibada ya miungu.
he heard the worship of foreign gods.
Walikuwa wameisha mwacha Mungu.
He heard they had left God.
Na sasa Yakobo anatoa tangazo,
And Jacob gives an announcement.
anaiambia familia yake, anaiambia familia yake, tunatamani kwenda kumwabudu Bwana, lakini tulikuja na miungu migeni,
He's telling his family. He's telling his family that we desire to go and worship the Lord. But we came with foreign gods.
lakini tulikuja na miungu migeni.
But we came with foreign gods.
Ipo miungu ambayo Raheli pia aliikalia.
They had the gods that Rahel had sat on them.
Akawaambia kwamba ondoeni miungu hiyo,
And he said, take away all the foreign gods.
badilishani mavazi mlio nayo, maana tunahitaji kwenda kumwabudu Bwana,
Change the garments that you have. Because we desire to go and worship the Lord.
tunahitaji kwenda kumsujudia,
We desire to go and bow to him.
maana tunaenda mahala ambapo
Because we are going to a place,
wakati ninamkimbia ndugu yangu ndipo nilipokutana na Bwana.
as I was running away from my brother, it's a place I met with him.
Napenda nikwambie rafiki,
I would like to tell you, friends,
Yakobo bado anaitwa Yakobo na bado hajawa Israeli, na bado hajawa Israeli mpaka hapo haki na tabia ya Bwana imekamilishwa.
that Jacob is still called Jacob. He is not Israel. He is not Israel till here God's character is perfected.
Makubaliano na maagano na Mungu wake mpaka yawe yamekamilishwa, ndipo anapoitwa Israeli, ndipo anapoitwa Israeli, ndipo anapoitwa baba wa mataifa, ndipo agano la Ibrahimu linatimia.
The agreement and covenants with his God until they are accomplished. That's when he is called Israel. That's when he is called Israel. That's where he called the father of nations. That's where the covenant with Abraham is accomplished.
Yakobo akaondoka na akaenda mpaka Betheli, maana ndiko Bwana aliweza kumtokea.
And Jacob left. And he went to Bethel. Because it's the place where the Lord appeared to him.
Napenda nikwambie rafiki, kuna wakati tumeiacha ibada, kuna wakati tumemwacha Mungu, kuna wakati tunajisikia sisi ni bora kuliko aliyetuita.
I would like to tell you, friends, there are times we have left worship. There are times we have left God. Sometimes we've felt better than the one who called us.
Na Mungu anamwambia Yakobo
And the Lord is telling Jacob
kwamba wewe ni mdudu tu,
that you are just an insect.
hata wewe uliyeketi ni mdudu tu.
Even you who are sitting here is just an insect.
Yaani ndivyo Bwana anavyokuona.
That's how he sees you.
Hata kama una ujanja fulani,
Even if you have some tricks, you are just an insect.
wewe ni mdudu tu. Bwana anahitaji turudi kwenye ibada.
The Lord wants us to return to worship.
Bwana anahitaji tuitunze Sabato.
He wants us to keep the Sabbath.
Maana tumesema Sabato ni takatifu,
Because you have said that Sabbath is holy.
maana tumesema zaka ni takatifu,
Because you have said that tithe is holy.
lakini tukasema ndoa ni takatifu.
And we have said that marriage is holy.
Na hapa pia Yakobo anasimamia maelekezo ya Bwana.
And now Jacob stands in the ways of the Lord.
Haijalishi ya kwamba kibinti yake alibakwa,
Does it matter his daughter was raped?
lakini alisimamia msimamo wa mbingu.
He still stood on the standing of the Lord.
Alisimamia msimamo wa mbingu.
He stand on the heavenly stand.
Na leo moja ya ibada zilizoharibiwa
Nowadays, some worship that are destroyed
ni ibada ya ndoa.
is matrimony.
Ibada ya ndoa leo imechafuliwa.
Matrimony worship is now defiled.
Ibada ya ndoa leo imekuja na ukisasa.
Matrimony worship is now updated.
Ibada ya ndoa leo imekaa kipagani.
Nowadays, matrimonies are pagan.
Leo tumeendesha ibada za ndoa
Nowadays, we are conducting matrimony,
lakini hazina Mungu.
but they have no God.
Na wakati tunasema hivi,
And we say, marriage is holy, Sabbath is holy, tithe is holy.
ndoa ni takatifu, Sabato ni takatifu, zaka ni takatifu. Leo watoto wetu wamekuja mbele za Bwana wakiwa uchi,
Nowadays, our sons and daughters, they are coming before the Lord naked.
wamekuja mabega yakiwa nje,
They are coming, the shoulders naked.
wamekuja matiti yakiwa nje,
They are coming, their tits being naked.
wamekuja na mavazi ambayo hata makalio yako nje,
They are coming with their buttocks open.
na wanakwenda mbele za Bwana, na wanakwenda mbele za Bwana.
And they go before the Lord. And they are going before the Lord.
Napenda niwaambie wachungaji, ni saa ya kurudisha ibada ya Bwana.
I would like to tell you, pastors, it's time to bring back the worship of the Lord.
Wachungaji, napenda niwaambie, ni saa ya kusimamia ibada ya Bwana.
I would like to tell you, pastors, it's time to stand for the worship of the Lord.
Maana leo ibada imeharibika, hasa ibada ya ndoa.
Because nowadays the worship is destroyed. Especially the matrimony.
Watu wamekwenda uchi kwenye ibada, watu wamekwenda na shela zilizo uchi,
People are coming next to worship. People are coming with necked gowns.
na wanadamu wameendelea kusapoti.
And the men are still agreeing.
Na wakati huo mchungaji anafungisha ndoa,
And the pastor is making that marriage.
analiuliza kanisa kwamba hivi bibi harusi jamani, amependeza au hajapendeza?
He's asking the church, is the bride looking well or not?
Huyo ni mchungaji.
That's the pastor.
Ana binti yuko uchi,
The girl is naked.
binti mabega yako nje,
The girl, the shoulders are out.
lakini pastor anataka sapoti kwamba amependeza wakati binti yuko uchi.
But the pastor needs an approval that the girl is looking good while naked.
Napenda niwaambie Israeli, ibada ya ndoa leo imekanyagwa.
I would like to tell Israel, matrimony worship is now trampled down.
Leo tumemwafifisha Kristo.
Now we have turned down Christ.
Leo tumemwafifisha Kristo.
We have turned down Christ.
Leo tumeacha kile Bwana alichosema.
We have left what the Lord had said.
Leo watoto wetu wameenda upaganini.
And now our children are went to the Athens.
Na leo wanadamu katika ibada ya ndoa,
And nowadays in matrimony, man,
Bwana anapotazama kanisa lake,
as the Lord is looking his church,
anatamani kanisa lirudi kwenye mapito ya zamani.
he would like the church to back to the old ways.
Anatamani kanisa lirudi kwenye mapito ya zamani.
He would like the church to go to the old ways.
Leo watoto wetu, hata leo walipotoka nyumbani,
Nowadays, our children, even today, as they get out of home, they did not come from home.
hawakutokea majumbani, wametokea saluni.
They come from saloon.
Na baba anapoingia kanisani
And as the father enters the house, as they are coming to the church,
na mama anapoingia kanisani, anaulizwa watoto wako wapi?
he is asked, where are your children?
Mama naye hajui, baba naye hajui.
And mom doesn't know. And the father doesn't know.
Ni nani anayeombea watoto wao kule saluni?
Who is the one praying for those children in saloon?
Ni nani alimwombea binti yako kule saluni?
Who prayed for your daughter at saloon?
Bwana anatamani turudishe ibada yake.
The Lord wants us to bring back his worship.
Bwana anatamani turudishe ibada yake.
The Lord wants us to bring his worship.
Wewe ambaye ni Israeli wa kiroho,
You, spiritual Israel,
kupitia kwako Bwana anatamani watu waweze kuokolewa.
through you, the Lord wants people to be saved.
Leo tumekuwa na sherehe za ndoa ambazo ni uasi mtupu.
Today we have matrimony festival that are just wickedness.
Na katika kambi hili Bwana amekuja kutukumbusha
And in this camp, the Lord has come to remind us
ya kwamba turudi kwenye mapito, turudi kwenye ibada.
that we should back to the basis, that we should back to worship.
Leo sherehe zetu
Nowadays, our ceremonies
zimekwenda kwenye kumbi,
are going to the halls.
lakini ndani ya zile kumbi sio sherehe tena, ila ni vitu vingine.
But in those halls, they are not ceremonies but other things.
Kama ni nyimbo zinazoimbwa ni zile za shetani na mama mkwe amekalia misumari.
The songs that are sung there are those secular.
Hizo ndizo zinazopigwa.
They are the ones that are being sung.
Hizo ndizo zinazopigwa.
That are those that are prayed.
Napenda niwaambie Israeli, Bwana anatamani turudishe ibada.
I would like to tell you, Israel, the Lord wants us to bring back worship.
Bwana anatamani turudishe ibada.
The Lord wants us to bring us back worship.
Mama, baba na mama na baba,
Oh, parents,
Baba na mama, naomba mnisikilize.
Father and mother, please listen.
Bwana anatamani mumlete mtoto wenu madhabahuni.
The Lord would want you to bring your child to the altar.
Bwana anatamani mtoto anapotoka kwenye nyumba zenu
He will like your child as he goes out of your house, that you pray with him or her,
ili muweze kuomba pamoja naye, ili mtangaze mibaraka kwake.
that you proclaim blessings on him or her.
Lakini ajenda imekuwa ni ngumu.
But the agenda has become tough.
Na ninapenda niwaambie akina mama mlio hapa,
And I would like to tell women here,
unapoangalia Biblia, wakina mama waliongoza kulifanya taifa kuasi.
as you look the Bible, the women led the nation to apostasy.
Na ninapenda niwakumbushe, Bwana anatamani kuokolewa.
I would like to remind you, the Lord wants us to be saved.
Anatamani twende na familia zetu.
He would like us to go with our families.
Anatamani twende na mabinti zetu.
He would like us to go with our daughters.
Anatamani twende na watoto wetu.
He would like us to go with our children.
Maana anatamani tukamwabudu.
Because he desires to go and worship him.
Napenda niwakumbushe, Bwana siku zote ni mwema.
I would like to remind you, all time the Lord is good.
Bwana anatamani kuona ibada ya ndoa inakuwa na heshima.
He desires matrimony to be with respect.
Maana
Because here Jacob,
hapa Yakobo anasimamia ibada ya Bwana.
he's standing for the Lord's worship.
Pamoja na binti yake kutwezwa,
Even though his daughter was defiled, but he stood with the Lord.
lakini bado alisimama na Bwana. Maana haikuwa ni kanuni.
Because it was in the principle.
Napenda niwaambie Israeli,
I would like to tell Israel,
Mungu wetu anatutazama.
our Lord is looking over us.
Kanisa lao limeharibika.
Our church is now destroyed.
Kanisa limechafuliwa.
The church is defiled.
Leo ibada imeharibiwa.
The worship is defiled.
Watu wamekuja na mitindo kwenye ibada.
People are coming with fashion to worship.
Wamekuja na brighter wakiwa uchi.
They are coming naked.
Hiyo ni ajenda ya Mungu isiyo ya kawaida.
That is an extraordinary agenda from God.
Wamekuja na mamatroni wasio wa kanisa
They have matrons which are not Adventists.
wakiwa uchi mbele za Bwana.
And they are naked before the Lord.
Napenda niwaambie rafiki, huyu Mungu ni Mungu mwenye upendo.
I would like to tell you, friends, this Lord is loving.
Huyu Mungu ni Mungu mwenye kujali.
This Lord cares.
Anahitaji tufanye matengenezo.
He desires us to do reformation.
Anahitaji tutengeneze mabadiliko.
He requires some changes.
Anahitaji tuanze upya.
He wants us to start again.
Maana huyu Bwana si wa kawaida.
Because this God is not normal.
Napenda niwaambie jioni hii, wewe Yakobo ni mdudu tu.
I would like to tell you this evening, you, Jacob, you are just an insect.
Wewe rafiki ni mdudu tu.
You are just an insect.
Hata kama utafanya mambo makubwa kiasi gani, wewe ni mdudu tu.
Even if you do great things, you are still an insect.
Maana Bwana anapokutazama anaona mambo yako si ya kawaida.
Because when the Lord looks at you, He doesn't see your things ordinary.
Anaona ibada yako si ya kawaida.
He don't see your worship ordinary.
Bwana anatamani aturejeshe.
He would like to bring us back.
Bwana anatamani aturudishe.
He would like us to return us back.
Maana tumeiharibu ibada.
Because you have broken his worship.
Maana tumeivunja Sabato.
Because you have broken his Sabbath.
Maana tumevunja mabali ya zaka.
Because you have broken the matter of tithe.
Hayo ni mambo matatu matakatifu ambayo Bwana anatamani aturudishe kwayo.
Those are three things that are holy. And the Lord would like to bring us on that.
Napenda nikwambie rafiki, usikae tu kizembe.
And I would like to tell you, friend, don't settle being lazy.
Usikae tu kizembe.
Don't settle being lazy.
Nenda kwenye kituo alichokuambia Bwana.
Go to the station that the Lord has told you.
Kama kuna mahala umesimama, kuna mahala umeweka kambi, hata ukiambiwa kutoka hutaki kutoka,
If you are standing somewhere, if you are camped somewhere, when you are told to go, you don't want.
Bwana anakuita utoke mahala pale.
The Lord is calling you to go out of that place.
Maana anatamani uweze kubadilishwa.
The Lord wants you to be changed.
Maana anatamani uweze kuokolewa.
The Lord wants you to be saved.
Maana anatamani kuona kana kwamba wewe ni mtu ambaye umeandaliwa kwa marejeo yake.
Because he wants you to be prepared for his second coming.
Wewe ni mdudu tu.
You are just an insect.
Wala huna haja ya kuogopa.
You don't have to be afraid.
Huna haja ya kuogopa.
You should not be terrified.
Huna haja ya kuogopa.
You should not be terrified.
Fanya tu maamuzi.
Just do decision.
Maana Bwana anakuita.
Because the Lord is calling you.
Leo unapotazama hata maharusi wetu wanavyokaa,
Today, when you look around, now weddings as they sit,
yaani unakuta amewekewa vitu mpaka vimepitiliza,
they are placed things to the excess.
alafu anamtia moyo, dada umependeza, yaani umependeza.
And they just insist him, you are just looking good. You are just looking good.
Lakini ukimwangalia amekaa kama tumbili fulani hivi,
But when you look at him, her, he's just looking at him as a monkey.
lakini anatiwa moyo kwamba umetokelezea.
And she is encouraged that you are looking good.
Midomo ukiitazama, yani huwezi kutazamia.
When you look to the lips, you can't expect it.
Yani hata makeup aliyopiga, yani ni kama amepaka rangi kwenye ukuta.
Even the makeup that has been placed, it is just a paint to the wall.
Alafu wanamtia moyo, umependeza.
And they encourage her that you are looking good.
Bwana anatamani turudi kwenye ibada.
God would like to us to go to worship.
Bwana anatamani turudi kwenye ibada.
He wants us to return to worship.
Bwana anatamani tuboreshe ibada zetu.
He wants us to improve our worship.
Ibada ya ndoa imechafuliwa.
Matrimony service has been defiled.
Leo tumeyaleta mambo yaliyo nje
We have brought the earthly things
na tumeyaingiza ndani ya ibada ya ndoa.
and we have brought them to the matrimony service.
Leo tumechukua mitindo ya nje,
Sometimes we have brought the fashion from outside
tumeacha kile Bwana alichoelekeza.
and we have left what the Lord instructed.
Wewe ni mdudu tu.
You are just an insect.
Wewe ni mdudu tu.
You are just an insect.
Isaya 41,
Isaiah 41.
fungu langu la mwisho jioni hii.
That's my last verse this evening.
Isaya 41.
Isaiah verse chapter 41.
Wewe Yakobo ni mdudu tu.
You Jacob, you are just an insect.
Wewe Wina ni mdudu tu.
You winner, you are just an insect.
Huwezi kuonekana ni wa maana,
You can't just be of value.
huwezi kuonekana wewe ni mzuri,
You can't look beautiful.
wewe ni mdudu tu.
You are still an insect.
Hata kama utajipamba vipi,
Even if you cover yourself how much,
hata kama utaonekana uko katika mazingira yapi,
doesn't matter which situation you are.
Bwana anasema wewe ni mdudu tu.
You are still just an insect.
Lakini anakutia moyo usiogope.
But he insect you, he encouraged you, you shall not fear.
Anakutia moyo usiogope. Maana Bwana bado yuko pamoja na wewe.
Because the Lord is still with you.
Maana Bwana bado yuko pamoja na wewe.
Because the Lord is still with you.
Anasema usiogope.
And he says, you shall not fear.
Yakobo aliendelea kuogopa,
Jacob kept on fearing.
lakini Bwana anamwambia usiogope.
But the Lord says that you shall not fear.
Pamoja na kwamba wewe ni mdudu Yakobo, lakini usiogope.
Even though you are an insect, Jacob, but you shall not fear.
Fungu la 14, Isaya 41.
From verse 14, Isaiah chapter 41.
Biblia inasema hivi, anzia fungu la 13.
The Bible says, from verse 13, for I, the Lord your God,
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika na mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you.
Bwana anasema usiogope.
The Lord says, you shall not fear.
Anatamani kukushika na mkono wake.
He says that he will take your hand.
Anatamani kukurejesha upya.
He wants to bring you back again.
Anatamani kukurudisha kwenye mapito ya zamani.
He wants you to bring you back to the old ways.
Anatamani kukufanya upya tena.
He wants to make you new.
Wala usiogope.
You shall not fear.
Wala usiogope.
Fear not.
Fungu lile la 14.
Verse 14.
Usiogope Yakobo,
Don't fear you, Jacob, you worm,
uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli.
and you men of Israel. I will help you, say the Lord, and your Redeemer, the Holy One of Israel.
Usiogope, wewe ni mdudu tu.
Don't fear. You are just a worm.
Atakushika na mkono wake.
He will take you by your hands.
Huna haja ya kuogopa.
You shall not fear.
Bwana anatamani tufanye matengenezo.
He wants us to do reformation.
Bwana anatamani twende na familia zetu.
He wants us to go with our families.
Yakobo alienda na watoto wake.
Jacob went with his family.
Yakobo alienda na familia yake.
He went with his family.
Na Bwana anamtia moyo.
And he is encouraging him.
Anamwambia Yakobo, usiogope, maana wewe ni mdudu tu.
He is telling you, Jacob, you shall not fear, because you are just a worm.
Nitakushika na mkono wangu wa kuume, nami nitakutengeneza upya, nami nitakufanya kuwa bora.
I will take you by my right hand, and I will uphold you. I will make you better.
Naomba usiogope.
Do not fear.
Naomba usiogope.
Fear not.
Bwana anatamani kukushika na mkono wake,
The Lord wants to take you by his hand,
maana ni wewe aliyekuchagua.
because you are the one he has chosen.
Ni wewe uliye Israeli aliyekuchagua, na wala hakuna mtu mwingine.
You are the Israel he has chosen. There is no one who has been chosen.
Na ndiyo maana anatamani tumwabudu, na ndiyo maana anatamani twende kwa kichwa mbele zake,
That's why he wants you to worship him. That's why he wants you to go with humility before him.
na ndiyo maana anatamani tuzisimamie ibada zake,
Because he wants us to stand for his worship.
maana ni yeye aliyeziweka.
Because he is the one who blessed them.
Unajua, Sabato ni ibada,
You know, Sabbath is worship.
matoleo ni ibada, pamoja ndoa ni ibada.
Offering is worship. Even matrimony is worship.
Bwana anatuita jioni ya leo, anatamani atufanye upya.
The Lord called us today. He would like to make us new.
Anasema tusiogope.
He is telling us not to fear.
Anatamani kukushika na mkono wake.
He would like to take us by his hand.
Anatamani uanze upya jioni ya leo.
He wants us to start again.
Kama kuna mahala ulikwenda mbali, anatamani usogee miguuni pake.
If there's a place you went too far, he wants you to come back to his feet.
Anatamani ufanywe upya.
He wants to make us new.
Anatamani usimame kwenye kila alichosema.
He wants you to stand in what he said.
Bwana anasema usiogope, na wala hujachelewa, na wala hujachelewa.
The Lord said, you shall not fear. And you are not late. You are not late.
na wala hujachelewa.
You are not late.
Anatamani akushike na mkono wake.
He would like to take you by his hand.
Anatamani akufanye upya.
He wants to make you new.
Anatamani afumbue macho yako ili utazame ni wapi ulipoanguka, ili atazame ni wapi ulipokosea.
He wants to open your eyes so that you see where you are fallen. So that you see where you mistaken.
Na ndio maana anasema atakushika na mkono wake.
That's why he says he will take you by his hand.
Atakushika na mkono wake wa kuume.
He will take you by his right hand.
Na huyu ndiye Kristo tunayemwabudu.
That is Christ we worship.
Na huyu ndiye Bwana aliyetupatia ibada.
That is the Lord who has given us worship.
Na huyu ndiye Bwana aliyetupa Sabato.
That is the God who has given us Sabbath.
Na huyu ndiye Bwana aliyetuambia kurudisha matoleo.
That is God who wants us to bring offering.
Na huyu ndiye Bwana aliyetuambia ndoa ni takatifu.
This is God who told us marriage is holy.
Hakuna mtu mwingine.
There is no any other person.
Anatamani akushike na mkono wake jioni hii.
He wants to take you by his hand this evening.
Anatamani akufanye upya.
He wants to make you new.
Anatamani familia yako iwe bora.
He wants your family to be better.
Anatamani familia yako imche Mungu.
He wants your family to fear God.
Na ndio maana anasema tutakwenda na familia zetu.
That's why we say we'll go with our family.
Lakini watoto wetu wako wapi?
But where are our children?
Watoto wetu tumewauza wapi?
Where have we sold our children?
Watoto wetu wameenda na Wafilisti.
Our children went to the Philistines.
Watoto wetu wameenda na Waamaleki.
Our children went to the Amalekites.
Bwana anatuita.
And the Lord is calling us.
Anatamani twende na watoto wetu.
He wants us to go with our children.
Anatamani uende na familia yako.
He wants you to go with your family.
Maana anatamani watu wote waweze kuokolewa.
Because he desires all people to be saved.
Jioni ya leo, jioni ya leo anatamani akushike na mkono wake.
This evening, he wants to take you by his hand.
Anatamani akushike na mkono wake.
He wants to take you by his hand.
Kama unatamani kushikwa na mkono wa kuume wa Bwana,
If you want to be taken by the right hand of the Lord, after knowing that you are just a worm,
baada ya kujua kwamba wewe ni mdudu tu, simama pamoja nami.
stand with me.
Simama pamoja nami.
Stand with me.
Simama pamoja nami.
Stand up with